Na shabiki wa Simba mwanachama naye pia atatuambia. Mama, mambo vipi?
Poa, habari zenu?
Amani ipo?
Amani ipo sana, naitwa furaha kubwa sana maana tayari tushamnyosha mtu, tushamwelekeza kibla, bado kwenda kumchinja.
Mbona kama una furaha furaha hivi? Nani ambaye mmeweka kibla pakuna kumchinja?
Wanaitwa Agosto.
Primeiro de Agosto.
Primero de Agosto.
Lazima kidogo ulimi wako uwe umepitia madrasa.
Uwe laini. Primero de Agosto.
Leo mpo kwenye hamasa, lengo lenu nini hasa kuwepo katika hamasa hii?
Lengo letu kwanza kuwashibisha mashabiki wa Simba kwamba waje kujaza uwanja Taifa. Mashabiki wetu wajue kwamba wana viongozi imara, wana kispika imara, kwamba walipo wao naye yupo anawafata.
Kwa ni mchezo wa aina gani kwa jicho lako la tatu ambao unavyowaangalia Primeiro de Agosto, kwamba unawaangalia ni timu ya aina gani, ingawa kule Angola unaongoza magoli 3-1. Mchezo wa kesho ni mchezo wa aina gani?
Kesho mchezo utakuwa mtamu sana, alafu utakuwa na upinzani wa hali ya juu, maana De Agosto wanataka kuja kushindana na Simba Taifa. Wasifikiri kwamba mechi ya kesho ni rahisi. Mechi ya kesho ni ngumu. Wanachama wenzangu, mashabiki wenzangu wa Simba wakija uwanjani watakuja kutusapoti, tutaenda kuwasapoti wachezaji wetu wapate moyo, wapate nguvu kushindana na Primeiro de Agosto, maana mechi ni ngumu mno. Kwa sababu gani? Wao kama tuliofunga kwao na wao wanataka kuja kulipiza kwetu. Sawa, sisi ndo tuna mechi ngumu kuliko Yanga, kuliko Azam, maana tutashindana na washindani ambao wanaujua mpira, wanajua kucheza mpira. Wenzetu Yanga na Azam, yani wao wanaenda kutimiza wajibu, lakini sisi tunaenda kucheza mpira kutetea ushindi wetu tuliotoka nao Primeiro de Agosto.
Umezungumza hapo kwa upande wa Young African, wametoa mchezo wa 1-1 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Bado wao wana mchezo mgumu, kwa sababu kama De Agosto wangekuwa Waarabu basi ningesema kwamba hata Simba na wao pia mchezo ungekuwa mgumu. Wanaocheza nao Yanga ni Waarabu, na kule Uarabuni wanasema kwamba hawatoki. Wewe unaona ni urahisi mchezo wa Yanga na Al Hilal?
Hivi ushawahi wewe hapo, yani mchezo wa Yanga na Waarabu, kiukweli Yanga wanaenda kutimiza wajibu. Kama wanasema wanapindua meza, basi tatizo la Waarabu hawakaliagi meza, wanakalia mabusati. Sasa tendo la Yanga kuinama kuinua busati wakati Mwarabu kamsimamia nyuma, huo mtihani mwingine ujue na
Na Waarabu wanapenda kuvaa kanzu.
shehe, huo mtihani wafu kanzu yenyewe ndani hamna kitu. Samahani kwa hilo.
Ni mwanachama huyo wa Wekundu wa Msimbazi anasema kwamba Waarabu wao wanapenda kuvaa kanzu na Yanga wanataka wapindue busati, na baada ya kupindua busati lazima wainame.
Waarabu wako nyuma, wanainama Yanga, Waarabu wako nyuma yao.
Wanavyoinama Waarabu wako nyuma.
Waarabu wako nyuma. Sasa sijui itawezekanaje kupindua hilo busati.
Kwa hiyo ni mchezo utakuwa ni mgumu sana.
Jiulize. Mchezo lazima uwe mgumu. Kule Yanga wanaenda kutimiza tu lengo la kwamba lazima wacheze na Waarabu, sawa, kutimiza tu malengo. Maana wao mwaka jana walituhujumu mechi yetu, wakasemaje kwamba tumefeli tulivyofika robo fainali kwenye nini mechi za kimataifa tumefeli. Sasa wao, mi nataka kama kweli wanaweza wainame wapindue busati, alafu Mwarabu kasimama na kanzu ndani hana kitu. Kama kweli anaweza Yanga
Kwa Mwarabu kavaa kanzu na ndani hamna kitu.
hamna kitu, alafu Yanga kainama apindue busati kama anaweza.
Kwa hiyo Yanga wanatakiwa wapindue busati.
Wapindue busati sio meza. Sasa wakiinama vibaya, Mwarabu yuko nyuma yao anakula tatu, hamna kitu.
Alafu kavaa kanzu. Na ndani ya kanzu hamna kitu.
Sasa hapo juu yako atafafanua yeye mwenyewe.
Kuna haja ya kumuongeza mkataba Juma Mgunda?
Unauliza tena, hatujamaliza, mlete Mgunda, ana hatari huyo, anaua huyo, anamaliza huyo.
Mgunda. Mgunda.
Hiyo wajibu wake jamani. Tulichokuwa tunataka kocha, tunahangaika kocha tupate matokeo ambayo Mgunda anatugea. Tunataka nini tena kwa Mgunda? Tunachotaka utamu tu na raha, almaarufu bolkoni, natoka mpira na maendeleo. Mgunda Viongozi wangu kama mnanielewa, muongezeni mkataba, maana tulikuwa tunataka kocha mzuri. Kocha ndo huyo mzuri. Mechi 7, mechi 6, ile ya 7 wamemtilia tu doa. Penati gani ile bwana alikuwa na Penati ya mchongo ile, mradi kulinda watu watoto wasipate aibu kwao.
Penati ya mchongo.
Sasa aibu wanakuja kuipata hapa Taifa. Kwa Mkapa hatoki mtu, tunaendelea na neno letu, hatoki mtu kwa Mkapa.
Mchezo wa kesho wewe unautazama kwa magoli mangapi?
Mchezo wa kesho ni magoli 3, moja la 4 wananipa ofa.
Unasema
Magoli 3, moja la 4 wananipa ofa wachezaji wangu.
Wanakupa ofa.
Wananipa ofa la 4.
Neno moja kwa Haji Manara.
Sitaki kumuelezea.
Kwa nini?
Sasa mimi namuelezea nimpandishe kiki?
Wanasema kwamba Baada ya kutoka yeye Simba haina mwelekeo.
Viewers. Sasa Simba na Yanga nani yenye mwelekeo?
Yanga wana hela.
Kwenda kupindua busati, Mwarabu kasimama na kanzu.
Yanga wana hela, Yanga wana hela.
Kwani Simba hana hela?
Si mnapiga donei hapa?
Tumepitisha hapo sasa hivi kwa tunapita tunachangisha bakuli.
Si mnakuja kuwapa watu hamasa wanunue tiketi?
Kawaida kuna mwingine anastahili hamasa. Sawa, sisi tunaenda kimataifa. Hatuendi kienyeji yenyeji.
Wenyewe mashabiki wenu mpaka wapewe hamasa. Wasipewe hamasa wengi uwanjani.
Wana uwezo wa kuja uwanjani wenyewe, si ndio? Kwamba wajue kwamba wana viongozi bora, sawa, ambao washabiki walipo nao viongozi wapo. Hatujaja tu kutoa hamasa. Kispika wetu tunajua kwamba anatujali.
Lakini Yanga wao hawakupita mtaani.
Kwanza wana uwezo, wana mashabiki.
Wana hela nyingi.
Wana mashabiki.
Timu ya wananchi.
Kama wananchi hata uwanja hawajajaza. Hata uwanja hawajajaza.
Sasa bahati mbaya.
Bahati mbaya ya nini? Bahati mbaya wapi wakati watu wanaezekea bwana?
Timu ya wananchi ile.
Timu ya wananchi, hata mimi Mtanzania, hii timu ya Tanzania.
Burudani kubwa kutoka kwa Sako, burudani kubwa kutoka kwa Kibu, burudani kubwa kutoka kwa Phiri, kwa Okra, kwa Muzamir Yasin, kwa Manula, kwa Josh. Kwa hiyo burudani iko dakika 90.
Sawa, msimu uliopita tumeona mlifanya vizuri kitaifa lakini kimataifa mlikuwa mnafanya vizuri kimataifa lakini kitaifa huku mlishindwa kutetea ubingwa. Msimu huu mmejiandaaje kwa ajili ya kurudisha tena ile ubingwa wenu lakini pia kufanya vizuri kimataifa ambao tunajua mipango yenu ni kufika nusu finali?
Kwa sasa hatuangalii kabisa mipango ya humu ndani. Akili yetu kubwa ni kesho. Kila mwana Simba anawaza kesho tunakwenda kufanya nini. Kwa hiyo tukishamaliza kuingia hatua ya makundi kesho, ndiko tutaanza mipango ya kuangalia humu ndani tunafanyaje. Lakini kwa sasa tunawaza, tunafikiria kila kitu kuhusiana na hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika.
Sawa, hamasa ya mashabiki tunaiona. Kama wachezaji, inawezekana umepata nafasi ya kuzungumza na wachezaji, hamasa yao ikoje kuelekea kwenye mchezo wa kesho?
Hamasa ni kubwa, wachezaji wana kiu kubwa ya kucheza mchezo wa kesho, kwa sababu ni mchezo ambao unakwenda kufungua historia mpya katika maisha yao, na maisha yao ni kuona ya kwamba wanashiriki michuano kama hii mikubwa ya Afrika. Ligi ya mabingwa Afrika ni ngazi kubwa ya mashindano barani Afrika, na wachezaji ambao tuko nao ni wachezaji wa kaliba kama hii. Sisi hatukutoa fedha nyingi kumsajili Moses Phiri kwa ajili tu ya kuja kucheza humu ndani. Moses Phiri tumemsajili kwa ajili ya kuja kufanya kazi kwenye michuano mikubwa kama hii. Tumemtoa Augustine Okra nyumbani kwao Ghana, sio kwa sababu aje hangaike na kina Gwambina na kina Ihefu na watu kama hao. Tumemleta aje hangaike na kina Ahal na kina Mazembe na kina Zamalek. Kwa hiyo michuano kama hii ndio michuano ya hadhi ya wachezaji wa Simba Sports.